Ilikuwa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano mchawi akadondoka nyumbani kwake akawa anaomba msamaha.
Ulipigia, uliandika kesi gani?
Niliandika kesi nyumbani kwenye familia yetu vifo. Mwaka jana, mwaka juzi alifariki kakangu ghafla. Mwaka jana babangu alidondoka chooni ghafla akafariki.
Babako ghafla
Babangu mzazi ghafla tu chooni akadondoka. Nikamwambia Mungu, nataka nafuta kesi hii ya vifo nyumbani kwetu sivitaki. Na mtu alofanya hivyo Mungu nataka ajidhihirishe.
Ajidhihirishe.
Ajidhihirishe. Jumatano ile baada ya saa 8 usiku maombi, nimetoka kuombea baada ya kuchana kesi kwenye maombi, operation komboa familia, nilikuwa nasikiliza.
Baada ya kuchana kesi saa 8 usiku tulikuwa kwenye maombi kwenye redio, ulikuwa unasikiliza
Baada ya kusikiliza pale nasikia kama mchanga unaweka kwenye bati, nasikia kitu kimedondoka, mchanga.
kama mchanga
Afu nasikia kitu kimedondoka puu chini.
chini,
Nikasema kitu gani? Nikaanza kuingia hofu, nikamwambia Mungu naomba niondolee hofu. Nikaanza kuomba, kuendelea kuomba. Mara kidogo nasikia mbibi analia, naomba unisamehe.
bibi nje anaomba msaada,
Mbibi, naomba msaada nje, naomba msaada, naomba msaada. Mimi sasa nikanyamaza, nikasema, nikaloa huruma ikanijia, nikamuuliza wewe nani?
huruma ikakujia
Nikamwambia, akaniambiaje? Nikamuuliza wewe umetokea wapi? Akaniambia mimi nimetokea Mwananyamala, hapa pana moto. Ui mwenzenu, ui mwenzenu. Mara kidogo nikampigia simu jirani yangu mwingine, nikamwambiaje Mama Salma, Mama Salma, kuna mbibi kukadondoka, mimi naogopa mwenzenu, sijui nifanye nini.
tena, unaogopa.
Hofu sasa imeniingia, naogopa kwa sababu niko na vitoto na mimi mwanamke tu, hamna mwanaume. Nikawa naogopa. Basi watu ndio pale akasemaje, usingemkomboa yule, ungemwacha hadi asubuhi, angeganda vile vile pale umemopoa. Akasema naomba nisaidie basi njia ngao niondoke.
Nisaidie.
Nisaidie niondoke, nimsaidie aondoke.
Ukiwa na nani sasa?
Mimi niko na watoto zangu na huyo jirani Mama Salma.
Yule mama akuja, Mama Salma alikuja,
Mama Salma naye akawa yuko ndani kwake, akawa anaogopa kuja huku sasa.
anaogopa kutoka, na wewe unaogopa kutoka
Naye anaogopa kutoka na mimi naogopa kutoka. Sasa kwa dirishani sasa tukaanza yuko pekupeku, kajifunga usinga, kavaa shati jeupe huku chini yuko wazi.
kwa dirishani,
Basi pale yuko wazi, hana kitu chochote.
yuko wazi, hana kitu.
Umetoka, nimetokea Mwananyamala, maana mimi naishi Chanika Zingiziwa. Nimetokea Chanika Zingiziwa.
Unaishi Chanika, amesafiri usiku kuja kwako.
Kuja kwangu kasema katokea Mwananyamala.
Wataanguka mwaka huu kama maembe yaliyooza.
They'll feel like rotten mangoes.
Aha. Ukafanyeje?
Baada hapo ndo mimi nikamwambiaje, pita hivi basi. Sikumuona tena, pale pale akayeyuka, akaondoka tena akayeyuka.
Ukamfungulia.
Basi toka hapo watoto wakawa wanaogopa kulala kule, nalala nao. Mimi mwenyewe sasa baada kama saa 10 sasa nikapata usingizi nikalala. Wanasemaje? Maana mimi pale ni mgeni kwa mimi, sijakaaga pale, ni nyumbani kwangu, nyumba yangu. Akasemaje? Alokuruhusu ingie kwenye mji huu nani? Kwenye maji mengi alojaa.
Nani?
Simjui. Sasa ndo ananiambia katika njozi mtu.
Mtu.
Alokuruhusu ingie katika mji huu nani? Na kati hapa unajua kuna maji mengi. Maana ndo yuko kifo cha kakangu amefariki. Kakangu alikuwa headmaster, babangu amefariki, alikuwa kazi yake kununua madini.
Wote wamefia wapi?
Hapo hapo babangu kadondoka hapo hapo nyumbani. Kakangu alipofika hapo hapo akaanza kuumwa ghafla, ndani ya wiki 2 tu alikuwa anafundisha Kebi Chanika International.
Unaona, nawaambiaga ukombozi wa nini? Ardhi. Umenielewa? Kuna mambo lazima yafanyike.